Nimekwambia Bidu ameenda kumwangalia huko alipo.
Ili afanye nini?
Akirudi ndo atatuambia. Mimi mwenyewe sijui.
Je, kama naye pia ameenda kutekwa nyara? Eh?
Kuna nini mume wangu?
Mke wangu yuko wapi?
Wewe sikiliza, sikiliza. Usinipande kichwani mbwa wewe. Unafanya nini nyumbani kwangu na mke wangu?
Eh?
Usiniangalie jicho la mandele, nakwambia nitakutandika mimi. Unafanya nini nyumbani kwangu na mke wangu wewe? Wewe Tunu, kuna nini hapa?
Nilikuwa nataka kujua mke wangu yuko wapi?
Mke wako nenda kamtafute huko, sio hapa. Ondoka hapa. Mjinga nini wewe? Unakaa unavaa masuruali ambayo hataeleweki, yaani hujulikani mbele ni wapi, nyuma ni wapi, na mashati ya Bahama. Toka nyumbani kwangu nakwambia.
Bidu,
Nakwambia toka nyumbani kwangu.
nitaenda polisi.
Kaka, nataka nikwambie kitu cha ajabu. Nina mafunzo ya mkanda mweusi. Nenda polisi, hata uende na sehemu nyingine unayotaka, nenda nakwambia wewe.
Sijui atakufanya nini.
Eliza ndio unayemwogopa sana, si ndio? Ndio mwanamke ambaye anakusumbua yeye kichwa chako, si ndio? Now naishi kwa Miriam. Ninamalizana na yule kwanza anayejifanya kubwa la maadui, alafu ninakuja kwa huyo mwanamke wako kipenzi Elizabeth Kasichana.
Gloria, unajua wewe unadharau sana. Unadharau inatosha. Huwezi kumuita mama yako kwa jina lake hata mara moja.
Ni Elizabeth Kasichana, ni mara ya pili naita. And then ninaondoka, ila nitahakikisha mama na huyo Miriam wako wanakuacha wewe, alafu baada ya hapo utanifuata Gloria Mdoe takunyoosha.
Umeficha jibu.
Ina maana wewe ufuatiliaji historia eh? Miaka 5 iliyopita Dr. Love alifungwa miaka 10 jela.
Oh. Ah. Hiyo kama nishie kusikia nahisi.
Inabidi ujipange sasa mzee.
Vipi? Bado na hasira ya Gloria kufanya kazi kwa Miriam?
Mdoe, nahitaji unielewe. Hasira yangu mimi sio hiyo kabisa. Okay. Shida ni kwamba kwa nini Miriam amwajiri Glory wakati Glory hajamaliza chuo?
Mimi sioni tatizo katika hilo, kwa sababu kama ni kurudi chuo atarudi, ata graduate. Yeah.